Ni Jumanne siku ya 15 ya mwezi wa 5 2012. Habari za jioni, mtazamaji wa TBC1. Karibu katika taarifa ya habari. Mimi ni Paul Alphonse na mwenzangu ni Rahel Muhando.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Profesa Anna Tibaijuka na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Mazingira Terezya Huvisa pamoja na uongozi wa Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC wameendesha mkutano wa pamoja na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, lengo likiwa ni kuwataka wavamizi wa fukwe za bahari ya Hindi na waliojenga kando kando ya kingo ya mito kuondoka mara moja.
Wakazi wa Dar es Salaam wanaoguswa na sheria inayozuia ujenzi wa aina hiyo ni wale walioko katika maeneo ya Kawe hadi Mbezi Beach pamoja na wale waliojenga kando ya mito ya Ndumba na Mbezi ambao wanadaiwa kuvamia maeneo hayo na kujenga kinyume cha sheria. Mwandishi wetu Lea Mushi amehudhuria mkutano huo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Mkutano kati ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Profesa Anna Tibaijuka, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira Dr. Terezya Huvisa na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam katika kutafuta jinsi ya kunusuru vyanzo vya maji na uhifadhi wa fukwe za bahari ya Hindi. Mawaziri hawa kwa nyakati tofauti wanazungumzia mikakati iliyoko dhidi ya changamoto hizo.
Sheria ya mazingira ilianza mwaka 2004. Kwa hiyo sasa kwa kupima hizi ramani mbili ya mwaka 2005 na mwaka 2012, sasa tunaweza kuainisha kabisa kwamba nani ni mvamizi na nani ni mkazi halali, na hata kama ni mkazi halali, kama yuko kwenye eneo oevu, sasa ni jukumu letu sisi serikali namna kuhamisha taratibu.
Sasa kwa upande wa fukwe zoezi linaanza, na kwa sababu tuna karibu hati 73, hati halali 73 tunapozungumza ziko ndani fukwe. Kwa nini? Kwa sababu sheria ya mazingira ilikuja mwaka 92. Kwa hiyo watu walipewa viwanja kabisa karibu na katika fukwe kabla ya hapo. Sasa wale watu wana haki zao. Wale inabidi wale tunawaondoa taratibu kadri tunavyopata uwezo wa kuwaondoa. Ila watu wale tunawapelekea taarifa kwamba hatutaweza kurenew hizo hati. Zitakapofikia mwisho haziwezi tena kuwa renewed. Lakini kwa wale ambao wapo wataondoka taratibu kwa mujibu ya uwezo tunapotaka maendelezo ya watu ambao wataweza kuendeleza hizo fukwe, tunaziita waterfront development.
Katika mkutano huo, Waziri Tibaijuka anazungumzia umuhimu wa mamlaka ya masoko Kariakoo kuendeleza eneo la soko la Mbezi Beach, vinginevyo miliki yake itatwaliwa.
Lililobaki linatosha kabisa kuwa na soko jingine la kisasa na kupunguza msongamano Kariakoo, au sio? Sasa hawa watu, mimi hawa wenzangu wa mamlaka Kariakoo, kimsingi nawaita ofisini kwangu tukubaliane program. Lazima tunafuta ile hati na kumtafuta mwekezaji mwingine. Kwa hiyo siku 14 hawawezi kuendeleza. Siku 14 wanipe program of action. La sivyo hawa wamehodhi ardhi. Sasa hivi kuna vibanda pale, kila mtu ameweka vibanda, nimetembea, nimezunguka, nimeshangaa.
Sheria ya mazingira ya mwaka 2004 inabainisha kuwa ni kinyume cha sheria kujenga makazi ya watu ndani ya umbali wa mita 60 kutoka usawa wa bahari na umbali wa mita 30 kutoka katika ukingo wa mto. Lea Mushi, TBC, Dar es Salaam.